Kwanza. Kama unaweza kumtoa Suti Bega kwenye ramani, ndio unaweza kumtoa mtu mwingine yoyote. Na mimi Aristote nikupongeze Baba Levo, kamata begi njoo tumpe Aristote haki yake. Hakuna wa kumtoa Suti Bega. Kabla hujashindana na Diamond, shindana na Suti Bega kwa sababu mko wengi lakini hamniwezi. Mko wengi lakini hamtoniweza kwa sababu riziki atatoa Mungu. Naongea kwa uchungu fulani kwa sababu kuna watu wale wananiblock kupitia wanawake zao ili mradi tu mimi nisipate riziki. Wanaambizana mimi sijui kushona, lakini Suti Bega the only one. Ni kijana wa Kitanzania. Baba Levo, naomba fungua mkoba Watanzania waone natoa kwa upendo na kwa moyo na sio sifa, ila asante yangu kwa sababu vita ni kali na kwa uwezo wa Mungu watashuka mmoja baada mwingine. Mungu mkubwa.
Harusi, weka pause, weka pause DJ. Harusi ya mtu maarufu huwa ina mambo na vijimambo, au sio bwana? Naendelea kukandamizia pale pale uliposema Aristote. Shukrani sana Diamond Platnumz, wewe umetuheshimisha. Siku Diamond ukisema niliwaheshimisha, piteni mbele, ni malori na malori. Hii nguo ni ya Suti Bega. Sasa Aristote, pokea marundo, na kamati imesema itakupeleka nchi yoyote utakayochagua. Wakikurudisha, na sisi kama Suti Bega family tutakupeleka na sisi nchi tutakayoichagua sisi. Sasa sawa kiongozi,
Aristote, hii ni zawadi, ni shilingi milioni 5 cash. Sihitaji irudi hata shilingi 100. Milioni 5 cash kwa Aristote. Hamuwezi kushusha Suti Bega. Mungu kambariki.
basi umejipatia danga, nimekupa hela ya kupanga, na usiogope wanga, hilo danga ni mganga. Umenunuliwa gari, umelipa mpaka ada. Shishi nunua tofali nikajenge nyumba kibada. Huyu ndo Suti Bega, wote tumependeza, tumeng'aa kwa sababu yake. Shukrani Suti Bega, maneno sio mengi, zinaongea hela, au sio bwana? Asante baba Aristote, unatoka na milioni 300 hapa baba.
Okay. Aristote. Aristote kutoka kwa Suti Bega, tumeona zawadi ambayo ameweza kuikabidhi. Nilikuwa naomba kwa namna ya kipekee kabisa, kuna mtu ambayo kwa namna ya kipekee ungependa umwite wewe kwa heshima.